Shem, umenivutia sana. So ulivyokuja pale na kaka yako, yaani umetokea kunivutia yani kiasi kwamba mpaka mwili wote umeingia ganzi.
Lakini wewe kumbuka ni shemeji yangu, mke wa kakaangu, kwa nini sasa unafanya vitu kama
Nisikilize, usiogope. Hivi unajua sija kukutana na mwanaume mzuri kama wewe. Yaani Mungu kakuumba aisee. Sogea basi.
Younger, let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in the same beat, life is a short trip. The music's for the sad man. Forever young, I wanna be forever young.
Ua langu Aziz Mahbub.
Karibu mume wangu.
Asante mpenzi.
sasa hivi shemeji?
Salama, habari?
Salama kwema?
Mdogo wangu sikiliza. Shemeji yako kama ulivyo mdogo sema shikamoo.
Sawa. Ah, samahani. Shemeji, shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa, kwema?
Kwema, mzima?
Sasa sikiliza bibi wangu.
Mm.
Napanda hapa na kuchafulia tu, it's okay. Ila nataka nikupe utambulisho. Huyu unayemwona ni shemeji yako.
Ndio.
Junior,
Mdaza.
huyu ndo mke wangu. Najua mpaka ndoa inafungwa ulikuwa na mambo mengi ukashindwa kuhudhuria harusi. Ila actually this is my pressure of my life.
Sawa.
Nampenda sana mchumba wangu, mke wangu, rafiki yangu. Huwa tunamteta baba kupitia huyu. Yaani umbea umbea wote ambao majirani wanafanyaga fanyaga huwa tunawateta ndani. Hivyo ukiniuzi mimi najua tutaombana msamaha. Ila ukimuuzi mdogo
Mm.
utaniumiza mke wangu.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Unanijua mimi mke wako sinaga tabia mbaya na wala sija kukuangusha. Mimi nikikupenda wewe basi napenda familia yako nzima. Na pia nimefurahi ujio wa shemeji humo ndani maana naona huyu kidogo atanifaa kukaa naye chini kupiga naye stori. Sasa unajua tena mume wangu.
Naona atanifanyio pamoja na yote na wivu mke wangu. Sasa sikiliza mami. Katika vitu vyote ambapo unavyojaribu kuprovide kwa ajili yangu mpaka na nenepa nenepa mafuta mwilini, make sure unampatia na yeye.
Sawa.
Ehe, kwenye kabati kule si hizi sahani za wageni sasa leo ndio zinatakiwa zishuke kwa ajili yake. Ehe, ukinipakulia ubwabwa umpakulie ubwabwa. Ukinikatia yai na hiyo mkatie. Yaani hakikisha kila kitu ana deserve as my young brother. Ila kimoja tu. Bibi yangu ni yangu. Msitake kuleta utundu utundu wenu.
Basi sawa mume wangu, nimekuelewa. Shemeji, karibu, jisikie upo nyumbani.
Shemeji. Asante shemeji.
Karibu shemeji yangu.
Asante sana.
Lakini kwa kweli nipata mke na kufundwa kafundwa, najua mpaka kupokea. Japo umechelewa.
Mimi ndo shemeji yako, kwa jisikie kama uko nyumbani, kama alivyosema kaka yako.
Sawa.
Nitakuhudumia vile ambavyo napaswa kuhudumiwa.
It's okay baby. Junior, karibu mdogo wangu.
Oh. Ah, poa, nashukuru sana.
Haya, tukamuonyeshe chumba chake.
Mbona ongea sana?
Kumekucha.
Nzuri. Ah. Ndio shemeji mwenyewe tuliambiwa. Kakake shemeji si mdogo wake yule. Kashaanza kung'atang'ata kucha.
Ha. Wewe umuone avyokopa mzuri pale. Mimi shada.
Ii! Acha umalaya. Huo ni umalaya. Husu mtu wako wewe.
Kwa hiyo wewe mwenyewe pale mbona avyokopa handsome boy.
Sema kazuri.
Toka je.
Unamjua shemeji yetu alivyokuwa kichechi. Tunaongelea hapa hapa yaishie hapa hapa. Sio tukaanza kuleta mambo mengine bure. Na kujua.
Haya. Haya twende.
Nzuri.
Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Tupo.
Karibu.
Asante.
Mzima?
Niko poa mambo.
Poa, vipi? Una au basi tuko ndani.
Haya, poa poa, mimi ngoja nikae kae nje hapa.
Haya.
Ah.
Sijui salio limekata humu ndani. Maduka yenyewe mimi mgeni humu sitakuwa. Dada samahani, shemeji. Samahani kidogo naomba nikusemeshe.
Niambie.
Samahani kidogo, simu yangu mimi imekata salio. Sasa nilikuwa naulizia duka la hapa karibuni, sijui tunaweza tukapata wapi ili nikanunue vocha.
Duka. Tena nikupeleke kama hutojali.
Ah, sio mbali.
Soma.
Kwa hiyo tunafika sasa hivi tunarudi. Basi watoto poa twenzetu.
Fresh. So huko.
Ni huku?
Yeah.
Ah.
Let's dance in style, let's dance for a while.
Hebu wewe.
Heaven can wait, we only watching the sky.
Sikiliza. Na nilikuwa natafuta muda mrefu sana watu ambao wananiharibia binti zangu. Hivi kumbe wewe ndio katika watu ambao wananiharibia binti zangu, si ndio? Eh? Wewe unajua huyu ni nani? Au unazungumza zungumza tu?
Baba subiri.
Sikiliza, wewe nitakukata makofi mimi hapa. Sikiliza, bwana mdogo. Huyu ni mwanangu mimi. Huwa haguswi na mwanaume yeyote, na nilishakataza hapa mtaani. Sasa wewe leo uenda kwa mfano kwa wengine wote, nenda kawaambie tena taarifa kwamba mtoto wa Musa huwa hakamatwi na mtu yoyote. Sikiliza wewe, nilishakukatalia na hizi takataka. Nyie vijana wa mtaani, sikiliza, sitaki mwanangu. Kwa nini mnataka kuniharibia mwanangu? Wewe kelele. Ninapozungumza mimi sitaki kelele zozote. Sitaki kujitetea. Unasikia? Wewe, huyu mwanangu mimi hujui gharama ngapi nazitumia. Umeona hapa alipo? Ni mimi nahangaika. Kwenye matatizo mimi nahangaika. Sio nyie vijana wa siku hizi. Mnachojua nyinyi kuharibu watoto wa watu, mtembee nao, mwape mimba. Sikiliza, nitakuja kukukunguta. Kuanzia leo iwe mwanzo mwisho kutembea na huyu mtu. Muone kituo cha polisi. Kaa naye mbali. Haya ni maradhi mabaya. Nitakuja kukuvunja, nitakuja kukukanyaga, nitakuja kukuua. Umeelewa mtoto wewe? Kaa mbali. Wewe unajua namna gani mimi anasumbua nyumbani? Huku mwenyewe ndio mnamsumbua sumbua mtoto, si ndio? Wewe kumbe ndo haya mambo.
Baba huyu ndio yule mgeni baba.
Mgeni gani? Nani?
Mdogo wake na Shem, yule mgeni alisema atakuja, ndio huyu baba jamani.
Mdogo wake na Shem nyumbani?
Eh.
Anatoka wapi sasa?
Ndo amefika. Nilikuwa naenda kumuelekeza dukani, ameniambia nimuelekeze nani dukani.
Hebu zungumza, mbuka una kigugumizi, mimi sielewi, usije kana nicheza mchezo hapo.
Iko hivi faza, tulikuwa tunaenda dukani, mimi simu yangu ilishasalio, nikamwambia anisindikize, anielekeze duka lilipo. Kwa akanambia huko ni mbali, kwa anaweza akanitoa hapo nyumbani anisindikize tuende dukani.
Lazima mjiongeleshe, muongee vizuri mimi nielewe. Mgeni gani hata begi hana, anakuja tu hivi hivi, tunaongozana bila sababu za msingi, mimi nitaelewaje? Lazima mgeni awe na viashiria kwamba huyu ni mgeni amekuja na begi. Siku zote sisi mnakuja kuja tu. Sikiliza. Sawa, nimeshaelewa.
Shikamoo.
Malaba.
Baba jamani. Mwache baba yetu mkali huyo.
3 hours later.
Sikiliza nikwambie, mambo sio mengi mwanangu, sawa? Wewe unataka kunifuata mimi? Baridi wewe njoo nilipo utanikuta fresh, tutamalizana kibabe yani. Hivyo nishakupanga mimi. Shemeji.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या।
Unaogopa nini?
Wewe ni mke wa kakaangu, sasa nashangaa kufanya vitu gani vya ajabu kama hivi.
Sogea basi. Unajua Shem, umenivutia sana. So ulivyokuja pale na kaka yako, yaani umetokea kunivutia yani kiasi kwamba mpaka mwili wote umeingia ganzi.
Lakini wewe kumbuka ni shemeji yangu, mke wa kakaangu, kwa nini sasa unafanya vitu kama
Nisikilize, usiogope. Hivi unajua sijakutana na mwanaume mzuri kama wewe. Yaani Mungu kakuumba aisee. Sogea basi.
hivi?
Usiniogope.
Lakini wewe ni mke wa kakaangu, usifanye vitu vya hivyo bwana.
Hivi unajua kwamba shemeji ni kinyama cha hamu? Ha? Basi utachagua unile ama unilambe.
Hii ni siku ya kwako. Dada.
Vipi? Mbona chochoroni mdogo wangu?
Hamna bro bwana.
Nilikuwa naongea na simu tu hapa kidogo lakini fresh kabisa.
Nani ushaanza kutafuta mademu hapa mtaani?
Hamna, kuna mshikaji wangu nilikuwa naongea naye ananizingua zingua lakini nishaongea naye fresh. Nishaongea naye fresh lakini
sikiza mdogo wangu. Huu mji huu wa Wazaramo wa wenyewe. Sio unaona kabinti kana katiza katiza hapa, saa zinasoma kifuani, watakufyeka. Ukikutwa tu watu tunaita shehe, hakuna cha ubaba, hakuna cha nini. Ni kupiga ibada pale ya ndoa, mnamalizana mnaondoka zenu nyumbani. Limeleweka hilo.
Nimekuelewa bro, hilo ondoa shaka kabisa, na sikuwa nafanya vitu vya hivyo bro.
Okay, kwa kikubwa sikia, hapa mjini wewe pangilia tu mipango yako. Make sure una calm in your mind, unahakikisha akili yako iko sawa. Alafu unapokwenda sehemu unaomba ku apply kazi, wanakuona uko sawa, uko fit minded. Umeona? Sasa uko na wasiwasi, wasiwasi mji kama hujauzoea, huo ni ushamba. Achana na haya mambo mengine. Hakikisha mji huu unapata mchongo wa kufanya. Umeeleweka hilo?
Sawa, mimi bro nakuelewa.
Ngoja. Ila uko sawa, si ndio?
Niko fresh bro, niko fresh kabisa, haina shida.
Anyway, tafuta mchongo wote ukusaidie, unanipata? Halafu chumbani kwako una uhuru wa kufanya chochote. Sasa unatoka nje huku unaanza kupiga piga simu vichochoroni, watu wanaona kama hauna uhuru ndani. Sio fair mdogo wangu, si ndio?
Poa bro, mimi nimekuelewa, haina shida kabisa brother, leo ondoa shaka kabisa, haina shida.
Haya, vipi chumbani, shemeji yako anafagia usafi nini? Au
Nilimwambia aache, nitakuwa nafanya mwenyewe tu chumbani kwangu. Fresh kabisa.
Hamna neno.
Haya, poa bro.
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven go away, we only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young, let us live forever. We don't have the power, but we never see.
Mkano. Kuna shida gani? Tulikuwa tumelala.
Nasikia mikojo, nimeamka nataka niende msalani mume wangu.
Na simu je? Unawasiliana naye? Mke wangu, are you serious? Unaendelea kuwasiliana na huyu jamaa? Mbona mke wangu unanipa wakati mgumu? Wewe ni mke wangu wa ndoa, kwa nini unafanya hivi vitu? Unawasiliana na mtu mwingine mnaitana mume wangu. Are you serious?
Hapana mume wangu, yeye mwenyewe ndo kanitumia mimi meseji, mimi sijamtafuta.
Kwa hiyo amekutumia yeye message na umemjibu hapa, ndio mume wangu. Are you serious? Hivi unaitakia mema hii ndoa hii?
Vipi shemeji tena, mbona usiku sasa hivi unakuwa fine?
Kakako anataka kunipiga.
Ndio uje hivyo kupiga ndio unakuja hivyo? Bro. Vipi? Shemeji kaniambia nataka kumpiga bwana blaza.
Nimewaita hapa tuelezee tukio ambalo limetokea jana. Lakini cha ajabu ni kwamba malumbano hayo nilikuwa nategemea nitafikishiwa, ila cha ajabu mpaka sasa hivi sijafikishiwa, na ninavyoona humu ndani watu mnapitana, hamsemezani. Kwangu mimi sipati jibu sahihi, inanichanganya na kuniumiza. Nimeona sina budi kuwaita kukaa chini tukazungumzia hiyo hali inatokana na nini, ili kama inawezekana kusuluhisha tusuluhishe, mambo mengine yaendelee, kama ni furaha, kama ni kusemezana kuendelee. Nini tatizo ambalo linawasibu?
Baba, yaani anachokifanya huyu mke wangu ni shida. Yaani imagine tumelala na mke wangu, anaamka anaanza kuchati na mwanaume mwingine akimwita mume wangu. Maana yake wewe una mtu mwingine, una mwanaume mwingine, ndio maana unasubutu kumwita mtu mwingine mume wangu. Mimi ndiye lala hapa ndani nani? Yaani baba mkwe, kama ungekuwa ukai hapa tungekuwa hatuheshimiani, hatuna ukaribu ule, ningesema hii takataka irudi kwao. Ni mshenzi sana huyu mwanamke.
Sasa hapa umezifuma SMS
kabisa.
Eti hizi tuhuma ambazo zinatolewa na mwenzio ni za kweli?
Ndiyo baba, ni za kweli, na naomba kutumia fursa hii ili nimwombe msamaha, nisamehe, maana ni shetani tu kanipitia.
Yaani bila aibu kabisa. Mimi nilikuwa nategemea utajisikia aibu, utakaa kimya. Sisi wakubwa, watu wazima, tunaelewa kwamba huyu ukimya wake unamaanisha kwamba kweli kafanya, lakini yaani unazungumza, yaani ni kweli. Oh, mimi naomba nisamehe mwanangu, hivi una akili kweli? Na kabisa, na huu ujinga mimi nishaukataza. Uone kama unanitia aibu mimi hapa? Hemu fikiria mumeo anavyozungumza kwamba hii takataka. Unadhani hii takataka imetoka wapi kama si kwangu? Kwa mimi na wewe sasa tumekuwa takataka. Huoni kwamba unanidhalilisha? Sijapenda na sikutegemea hayo unaweza kuyafanya wewe. Sasa hivi ushakuwa mtu mkubwa. Sio muda wa kufundishwa sasa. Una muda gani kwenye ndoa? Lifikirie na hili sitaki tena lijirudie. Mkwe, nachokuomba kitu kimoja. Tayari limeshakuwa kosa na nadhani sio kosa kubwa, ni kosa ambalo binafsi linaweza likamalizwa tu, na sidhani kama ni makosa ya muda mrefu au makosa ambayo anafanya mara kwa mara. Kaa chini na mwenzio muyamalize, msifaidishe watu kwa sababu tu ya kuona SMS.
Ipo siku nitapitiwa mimi kwenye message au nitapitiwa mimi nikakupa geti kabisa, au nitapitiwa nikakupa kwenye nyumba ya watu. Sikiliza, mara zote tunapogombana umekuwa ni mtu wa kukimbia chumbani. Sijui mbona unakuwa, sijui mbona unakuwa. Kesi za ndoa zinamalizwa chumbani, kitandani. Kidogo tu.
Mimi naomba nimwambie jambo, nyinyi ni watu wazima na hili jambo nadhani limeeleweka na mmeelewa kama mzazi wenu. Ni muda sasa wa kutoka hapo, mbili mtaongea au niwapishe nimalize mimi.
Baba, usihangaike.
Sawa.
Kwa kuwa umeshatupa busara zako.
Mimi mwenyewe nimekumiss pia mpenzi wangu. Sema tuna mambo ambayo alikuwa la leo. Tutajitahidi sana ikifika mida fulani ya jioni kuna ile ikiingia kuna sehemu.
Sawa, mimi nitaingia huko jikoni.
Sasa hivi mbona unazidi sana kupendeza mpaka naanza kuogopa. Nisije nikawa naibiwa unajua.
Hamna anayekuibia bwana. Mimi najua pesa zako unazonipa ndo zinanifanya mimi mpaka nipendeze hivi.
Mimi wanawake nawajua bwana, lakini unajua ugomvi wangu nikimkuta mtu siku, utanielewa.
Yaani sio unaniongelea mimi, yani hata mimi mwenyewe nikikuta mwanamke yoyote.
Hamna mambo kama hayo.
Yaani hamna mtu ambaye nampenda kama wewe. Na wewe ndio mwanamke wangu wa pekee kwenye moyo wangu. Nakupenda sana. Na hamna mwanamke ambaye anachanganya akili yangu zaidi ya wewe. Kwa hiyo naomba uko barabarani kuwa makini sana.
Unashtuka nini? Unashtuka nini nakuuliza? Endelea. Endelea.
Hamna cha utamu. Yaani amekuwa amenisimamisha ni rafiki yangu kwa muda mrefu, kwa nilikuwa najaribu kumkumbatia tu kwa sababu ni muda mrefu.
Rafiki yangu unajua muda mrefu bla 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 bla. Rafiki yako ndo kwanza sitaki, sina haja hata ya kuuliza mengi. Wewe ndo mtu ambaye unatakiwa kunioa mimi.
Lakini pia haya mambo sio ya kuzungumzia hapa. Ningependa tena tukazungumzia hata nyumbani, si ndio?
We! Unashika nini mwehu mkubwa wewe? Wewe mpango nini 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 nini? Koma na nisikuone nyumbani. Endelea na
Sasa mambo ya bwana, una mtoto mama sikiliza.
shenzi mkubwa wewe.
Usije kwenda kumwambia nini kakako.
Usokuje.
Utamu. Utamu. Baby. Naomba unisamehe.
We malaya. Wewe ni malaya. Tena malaya uliyokubuu. Eh? Kumbe na mwanamke wako alafu bado unazidi kunizugazuga hapa, si ndio eh?
Hamna, yani kuwa dhamira yangu. Unajua kwamba familia imeniforce mimi nimuoe yule. Kwa hiyo hata familia yake inanijua, ndio maana sikutaka kwamba niongee vitu ambavyo akaenda kutangaza kwenye familia kule. Kwa hiyo I'm sorry baby. Unajua kabisa hamna mwanamke ambaye nampenda zaidi yako.
Yaani familia yao ikuforce umuoe wewe. Inakufosije kumuoa mtu ambaye humpendi?
Sasa mama wangu, mimi hamna mwanamke ambaye nampenda zaidi yako. Yaani imetokea tu, sikupanga kutokea hili swala. Naomba unisamehe. Naelewa kama nimekosea, naomba unisamehe.
Sikia nikwambie. Kwa hapa tulipofikia, naomba tuishie hapa hapa.
Jamani Musa, naomba usifike huko.
Naomba tuishie hapa hapa. Mimi na wewe iwe basi.
Baby. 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 Nipe basi muda sasa tuongee basi mama. Babake kashaniharibia sasa. Sasa pia kumwambia kaka yake itakuwaje? Wewe ni mwai kazungumza.
Mimi nadhani wewe usizunguke sana, eleza msingi wako hasa wa ujaji wako, hayo mengine achana nayo.
Sawa. Point ipo hivi baba. Mimi sitaki kuolewa. Na sio kama sitaki kuolewa eti sitoolewa. Sitaki kuolewa na yule mwanaume. Sitaki kabisa.
Hebu nisikilize kitu kimoja mwanangu. Unajua ifike kipindi niheshimu kama baba yako. Niheshimu kama mtu ambaye ninakupa mawazo mazuri ya maisha yako. Niheshimu kwa sababu mzazi huwa anaona jicho lake la mbali juu ya maisha ya mwanae. Nimefanya haya yote ni kwa sababu kuna kitu mimi nimekiangalia mwanangu. Hebu fikiria sasa hivi tunaishi kwenye nyumba ya mkwe wangu mie ambaye ni mume wa mwanangu, ni shemeji yako. Vile anavyopigwa dada yako, sisi tunaumia sote kwa sababu yule ni mwanangu, lakini vile anavyotukanwa na sisi tupo pale tunanyongea. Haijakaa vizuri sana mwanangu, mkwe akakaa kwa mkwe, yaani baba akakaa kwa mkwewe. Hii picha sio nzuri, huwa watu tu wanavumilia, lakini haijakaa vizuri. Mkwe anatakiwa aje salimie na aondoke. Sasa hapa tayari maisha yangu nayajua, nimekupeleka pale au uko pale kwa sababu ya maisha, tunaifikiria kesho yetu, kwa sababu ukiolewa na yule mwanaume kesho na kesho kutwa huenda akanifikiria na mimi akanijengea kajumba kangu, nikatoka hapo kwenye haya maisha. Mwisho wa siku nyinyi mkiolewa, niwe nawatembelea tembelea tu na isiwe nakaa kwenu. Hii haijakaa vizuri mwanangu. Rudi kwa yule mwanaume, msamehe kwa yale uliyofanya, Mwisho wa siku muendeshe maisha, na ikiwezekana muoane haraka iwezekanavyo. Hilo tu ndio nilichokuwa nikiomba kutoka kwako.
Yaani baba, bora unitafutie mwanaume mwingine, mimi nitaolewa. Mwanaume mwingine nakubali, lakini yule hajanioa, nimeshamfumania. Na akinioa je? Mimi si ndo nitakuwa nakuja kila siku nalia hapa nyumbani.
Labda nikupe somo ambalo wewe leo utakaa nalo mwanangu. Nakupa kama baba yako na nakufundisha maisha, na leo ulijue. Wanaume sisi, mie hapa unaponiona, hakuna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja kwenye maisha yote, hata kama ataonyesha kutulia. Huenda huyo akawa mgonjwa, huenda huyo akawa na matatizo, huenda huyo akawa anamilikiwa na huyo mwanamke na hajiwezi au kurogwa. Narudia tena, mwanaume aliyokamilika huwa aridhiki na mke mmoja. Mimi hapa unaponiona mama yako keshanifumania sana, tumeshagombana sana, sio, lakini tumevumiliana. Mwisho wa siku akatokea iliyotokea, ni bahati mbaya tu ya Mungu. Lakini hata wewe usitegemee huyu unayempenda eti sasa hivi eti ukategemea kwamba kwenye maisha yako hautakuja kumfumania. Lazima utakuja kumfumania. Sisi wanaume ni watu ambao hatueleweki na hatuchagui ule umbo yoyote tu, tukiingia matamanio hata kama havutii tunakuwa naye. Nikuusie mwanangu na nikwambie tu ukweli, ridhika na hicho ulicho nacho. Tena huenda umemfumania kwa bahati mbaya akawa anakuogopa na anakupenda. Ndio maana mimi aliniambia baba kana, kwa sababu anakuhitaji, asingekuhitaji asingenisumbua. Tafakari na kaa fikiria. Mimi siwezi kukupeleka sehemu mbaya mwanangu, na kupeleka sehemu nzuri, na kupeleka sehemu ambayo najua kabisa kwamba hapa mwanangu atatulia, atafurahi. Hakuna mzazi anayempeleka mwanaye sehemu mbaya.
Mimi baba hamna. Siwezi kukubali. Yaani baba, naomba nichague mwingine. Siwezi kukubali. Baba, unanipenda kweli jamani? Mimi sikubali.
Huyu mwanaume uliyomfumania nataka akuoe. Na kaa tafakari, nimemaliza. Maana huko nakotaka kuelekea tutakuja kugombana. Hautakuwa mwanangu tena ninayekupenda. Nakwambia utakuwa mwanangu mbaya. Nielewe, kwa sababu hakuna mtoto asiyotaka kumsikiliza baba yake au mzazi wake. Wewe hutaki kunisikiliza, haya kama unisikilize mimi nitakupenda. Kwa mfano mimi ningekuwa sikusikilize wewe ungenipenda? Nifikirie hiyo na nifanyie kazi.
Lakini baba uko unakonipeleka siko.
Mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Nilishakukanya na nimeshakuonya juu ya huyo keki. Umeshamfumania, ndo mwanaume peke yake anayekupenda. Swala la kufumania ni jambo la kawaida kwa mtoto wa kiume. Tena nimekupa somo kubwa, huwezi kupata somo kwa mtu mwingine yoyote. Nimekupa wewe.
Hivi ulisema unaitwa nani kweli?
Naitwa Junior au JR ukitaka kufupisha, ni mambo sio mengi.
Je. Hivi yule ni kaka yako kweli?
Yule ndani mule. Ni kakangu kabisa, yani akizaliwa yeye na dada mimi, yani baba mmoja mama mmoja.
Kwani yeye ana ndevu ndevu afu ya una ndevu?
Na ile ndevu ndevu ya hivi. Hilo sasa itakuwa karisi kutoka kwa upande wa babu mzaa mama, ni upande wa babu mzaa baba.
Kwani umeoa?
Hamna, bado sijaoa kwa sababu mi bado mdogo, nikikua nitaoa.
Hapa hapo kuna uchafu.
Wapi? Hapa?
Ngoja nikutolee.
Hamna, nitatoa tu mwenyewe hata usio.
Wewe. Ndio kazi ilokutuma hiyo?
Hapana dada, nilikuwa namtoa tu uchafu.
Ndio hiyo uchafu. Kama nani kwake?
Si shemeji yangu.
Shemeji yako eh? Una heshima sasa hivi? Nakuuliza, una heshima? Nisikilize wewe. Huyu inabidi umheshimu kama unavyomheshimu shemeji yako ndani. Nitakuvuruga wewe. Toka hapo.
Wewe tena.
Mambo. Totani. Hebu sikia, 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 sikia.
Tafadhali.
Sawa, naelewa, naomba nisikize basi. Mimi najua kama mwanaume nimekosea. Na kile kitendo ambacho nimekifanya pale sio kizuri mpenzi wangu. Mimi ni binadamu cha utamu. Na nimeomba kukosea. Na mimi pia mwanaume ambaye nimekosea nakuja tena mbele yako na kuomba msamaha. Naomba unisamehe. Kwa sababu kwanza wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Na unajua kabisa nilishafika mpaka wazazi wako wananijua. Sasa nitatengeneza picha gani nisipofanikiwa kuoana na wewe? Naomba msamaha mamangu. Sitorudia tena kufanya upuuzi. Na pia mimi yule simjui, yani ndio kwa mara ya kwanza nimekutana naye, mtu kanikumbatia, lakini haikuwa dhamira yangu.
Hivi unajua mimi pale nilikuwepo kwa muda gani? Eh? Rafiki yako wa muda mrefu mnakumbatiana, mnashika, wewe hapo unamshika kiuno. Bado kidogo tena ningekaa. Bado kidogo tu umkisi. Unataka kunifanya mimi mtoto mdogo?
Najua mpenzi wangu kwamba nisingeelewa. Lakini mimi kama mwanaume nakiri, naomba unisamehe. Hamna mtu ambaye hawezi kukosea. Mimi nimekiri makosa yangu. Naomba unipe nafasi nyingine tena, sitokosea tena mpenzi wangu.
Yaani kama ndo umenisimamisha kuniambia upuuzi huo, baba utanisamehe. Siwezi kukusamehe leo, kesho na hata kesho kutwa kiama.
Lakini cha tawabu, naomba napiga hata magoti mbele za watu. Napiga hata magoti mbele za watu mamangu.
Ewe, mimi sio Mungu nipigia magoti tafadhali.
Sasa tunatengeneza picha gani kwa wazazi? Naomba unisamehe.
Baba, naomba unisamehe, siwezi kuwa na wewe. Nenda ukakae na wewe.
Cha utamu.
Ovyo.
Cha utamu.